Andika neema na vipawa au neema na zawadi. Grace and gifts. Neema na vipawa. Neno vipawa ni gifts kwa Kiingereza, yani zawadi. Neema ni ile hali ambayo unapewa vitu usivyostahili kana kwamba unastahili. Unapewa uwezo wa kukustahilisha japo haustahili. Wengi wanachanganya kati ya neema na rehema, mercy and grace. Kwa tofauti kubwa kati ya neema na rehema. Tunaposema rehema, rehema inahusu makosa, kwamba rehema ni kumhesabia uhuru mtu aliyepaswa kuadhibiwa bila kumwadhibu, bila kumchaji. Kwa hiyo kitendo cha wewe kustahili adhabu na ile adhabu ikaondolewa inaitwa rehema, sio neema. Kitendo cha kustahili hukumu na ile hukumu ikafutwa, wanasema Mungu amenirehemu. So rehema ni nini? Rehema yani ara, rehema. Rehema ni ile hali ya kuondolewa hukumu au adhabu au mashtaka wakati ulipaswa kuadhibiwa. Kwa mfano, imetokea mtu akaingia nyumba ya mtu akavunja, na wakati anavunja nyumba ya mtu akakamatwa ndani ya nyumba akiwa na vidhibiti vyote na zipo sababu zote za kumfunga, alafu mwenye vitu akasema mwachieni na muonee huruma. Hiyo inaitwa rehema. Kwa rehema inajitokeza unaposamehewa kosa. That's mercy. Lakini grace ni tofauti. Grace au neema, yani any neema, ni pale ambapo kuna jambo ukupaswa kulipokea lakini umelipokea. Ni jambo ambalo ukulifanyia kazi lakini umelipokea. Kwa mfano, mtu aliingia kuiba, mfano ule ule, alipoingia kuiba akakutwa anaiba, alitakiwa huyo mtu kuhukumiwa, kushtakiwa, kupigwa, lakini mwenye vitu akasema hapana, namuonea huruma, msimuue, msimpige, msimshtaki, mwache huru. Kile kitendo cha kuachiwa huru ni rehema. Lakini akaongeza akasema asiondoke bure, vile vitu alivyokuwa anaviiba mpeni aondoke navyo. That's grace. Aiye, unapofundisha watu ambao huku leo ndo mmekaa vizuri, Mungu awape neema na rehema kabla ya yoyote ile, kwamba okay, huyu mtu tuliye mrehemu nimeona na shida, mpeni na hivyo vitu. Hii ni neema. Sasa neema nini? Amepewa sivyo stahili. So neema ni pale mtu anapopewa, lakini rehema ni pale anapoondolewa hukumu, in short. Sasa kumbuka, hatutadili na rehema, tunadili na neema na vipawa. Warumi 11:6. Lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena, au hapo neema isingekuwa neema. Neema, unapokuwa neno matendo maana yake kufanya kazi. Biblia ya Kiingereza inasema works. Maana unapokuwa umefanyia kazi haitwi neema, inaitwa ujira. Unapokuwa umefanyia nini? Kazi, haitwi neema. Unapokuwa umeenda sehemu, hebu angalia Romans 11:6. And if by grace then cannot be based on works. If it were, grace would no longer be grace. Maana yake pakiwa na works, ukiwa umefanyia kazi, ukiwa umetumia nguvu zako, ukiwa umetumia uwezo wako, haitwi neema. Maana yake unastahili. Ila pale ambapo hujaweka nguvu, ila pale ambapo hujafanyia kazi na ukapata hicho kitu, that is grace. Now the same Roman 4, verse 4, chapter 4 verse 4. The same Roman. Under the NIV, quickly. Now the one who works, wages are not credited as a gift, but as an obligation. Kwamba kwa yeye anayefanya kazi, ujira wake hauhesabiki kama zawadi au neema, bali ni nini? Ni haki yake. Lakini kwa mtu anayefanya kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni, ni haki, mpe, anakudai. Mtu akikufanyia kazi mwezi mzima anasema, nimekupa mshahara lakini kwa neema. Na ndio maana mtu yoyote ambaye anakujaga kwangu ananiambia boss hajanipa mshahara, I say Sue that boss. Wala sio dhambi. Nijua mtaitikia. Peleka mahakamani. Kwa sababu Biblia inasema yeyote anayefanya kazi asipolipwa ni deni. Ni haki yako. Lakini mtu ambaye hafanyi kazi yuko pale, anakuja mtu anakuambia hii ni 800,000 ninakupa kwa kutembea tembea hivi. Hakuna mshahara wa kutembea. That is grace. Hiyo ni neema. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Kwa nini neema inaambatana na zawadi? Kwa sababu neema haikuachi tu kama neema, inakupatia zawadi. Jumapili ya leo ni Jumapili ya kuondoka na zawadi humu ndani. Hamjaelewa hii Jumapili. Hii Jumapili Mungu aliyotuambia hii. Mbona huku mmekaa vizuri sana kila wakati? Hii Jumapili Mungu aliyotuambia hii, maana yake utashangaa ndani ya wiki nzima unapokea kitu ambacho hujawahi kukiomba. Are you ready someone here? Let me show you. Kaya basatara bradiaso. Kuna watu wanapenda kutoa. Ngoja niende kinyume na somo langu la mwanzo. Usitoe kanisani ili Mungu akutendee. No, Mungu hawezi kukutendea kwa sababu unatoa. Toa kwa sababu zingine. Wale watoaji wale mliojiunga kwenye Yusufu, toa kwa sababu unamheshimu Mungu. Toa kwa sababu unaondoa reproach ya kanisa. Toa kwa sababu unampenda Mungu wako. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Toa kwa sababu unapenda kutoa. Usitoe ili Mungu akutendee muujiza. No. Ila Mungu atakutendea kama zawadi. Hey, mbona mna shida gani? Mbona igeni hao hapa, igeni hao hapa. Jinsi ulivyo na huo moyo, pokea neema juu ya neema. Waefeso 2 kwanza mstari wa 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Na leo unapoomba neema watu hawaelewi. Sitaki upokee vitu unavyostahili. Nikikuombea ukapokea mshahara wako, that is not grace. Hili sio somo, natafuta gia ya kuanza kumwombea mtu hapa. Aha, mmefufuka sasa. Hey! Kaya basaka prakadia. Maombi yangu leo ni kwamba utapokea kitu ambacho hakilingani na hali halisi. Mpaka kila mtu aseme hii hajastahili. Lakini wewe utatembea majestically ukiwaambia it's grace of God, it's a gift of God, it's by grace somebody. Wewe kwa Kiingereza. Maana anasema Efeso 2:8 NIV. For it's by grace you have been saved through faith. And this is not by yourself, it's the gift of God. Kwamba grace na provide nini? Gift. Nitakapokuwa nikiomba leo neema, uwe tayari kupokea kifurushi cha zawadi. Mungu atakuneemesha, Mungu atakuzawadia. Haitari kutuona tumeokoka, haitoshi kusema tumeokoka, hakuna zawadi unazoziona. Mungu atakuzawadia. Vinavyopita elimu yako vitakuja kwako, vinavyopita uzoefu vitakuja kwako, ambavyo hujaviomba vitakuja kwako. Mungu atakuletea toka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Watu watakupa tu neema bila sababu. Hata wao wenyewe watasema sijui kwa nini najisikia nikupe wewe, hatujui kwa nini, tunaona tukuajiri wewe. Hata kama una qualification utapokea kama unaamini Yesu. We are in the month of grace. Lakini neema inatoa nini? Gifts. Keti. Now you see, unaona tukiwa tunaongea makanisani, hakuna mtu ambaye anapenda kusimama masaa yote. Huwa unafikiri mimi na enjoy kusimama masaa yote hivi tangu nimekuja? No, nataka ukitokee kitu ndo ninaondoke hapa. Nataka mpaka kitokee. Nataka hii wiki, hii wiki, hii wiki, hii wiki. Watu wakufadhili, watu wakufadhili, watu wakufadhili, watu wakutafute, watu wakutafute, watu wakufadhili, watu wakufadhili. Rudiro andiko. Masata yaba. Wasitakupa maandiko mengi. Nikitoka hili nakupa la mwisho. For it's by grace you have been saved through faith. And this is not by yourself.
Yaani hakuna nguvu yako pale, hakuna jitihada. Mara wale wote ambao mnaombaomba sana mwajiriwe. I speak under the authority of Holy Ghost. They will employ you with no condition. Nirudishie andiko langu. Na sikuachii leo, sikuamini hata ukishangiliaje, sikuamini mpaka nikuwekee mkono wa mafuta leo. Get ready. Are you ready? For it's by grace you have been saved through faith. And this is not from yourself, kwa nguvu zako, kwa jitihada yako, kwa hekima yako, kwa maarifa yako, si kwa mafungo yako. Hapana. The Bible says it's the gift of God. Romans 5. Ay, ay, ay. Romans 5:15. Lakini karama ile haikuwa kama ile kosa. Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. NIV. But the gift is not like the trespasses. For if the many died by the trespass of the one man, how much more did God's grace and the gift that came by the grace of the one man, Jesus Christ, overflow to the many? So grace inaenda na nini? Gift. So mmepewa neema, mmepewa neema. No, ili tujue tuna neema maishani mwetu, lazima tuone vizawadi zawadi. Nini maana zawadi? Maana yake kupewa kitu ambacho haukukitarajia. Neema na zawadi inatofautiana kitu kidogo tu. Neema ni kustahilishwa. Kile utakachokipata ndio kinaitwa nini? Zawadi. Neema inakustahilisha kupata zawadi. Andika. Neema inakupa kustahili kupata nini? Zawadi. Ila rehema inakupa kustahili kupata nini? Msamaha. So sasa mimi na neema ipi? Tunataka tuone zawadi. So wiki hii nitacommand by the power of Holy Ghost under the anointing of our Father Major One. Lazima ukutane na zawadi. Wala msio mnahangaika na mtu, oh, mtu anamdai anilipi. Si kuna polisi pale. Usinihangaishe na hivyo vitu mimi. Mimi nakuombea zile nini? Zawadi. Ila haki yako upokee. Kama polisi hawakusaidii, chukua jina lake uko kwenye chupa, nishakufundisha. Chunda igura hivi. Unamdai mtu ataje kulipa? Weka kwenye chupa, weka na mafuta yetu yale. Hawezi kulala yule. Anatokewa na mbungo ghafla. Akilala na kuota wewe, unadai mtu.
Yes.
Unamdai shilingi ngapi?
Milioni 42 na laki.
Ah, hiyo ni hela nyingi. Kaandike jina lake uniletee hapa. Kaandike jina lake haraka, niletee na chupa ya mafuta. Nimuonyeshe huyo mtu, nimkaange. Halali anamuota. Najua atasema ni mchawi, we don't care, cha msingi amlipe hela zake. Somebody should yeah! So huyu hahitaji neema, tunahitaji kudai kwa nguvu. Neema ni tofauti. Neema ni ile 42 milioni ikija na umdai mtu. Ngojeni niwaambie, alama za wokovu sio kuacha tu pombe. Kuna watu wameacha pombe vyote. Kuna watu wameacha vitu vingi na Mungu hajaachilia vitu. Haujanisikia? Alama ya wokovu sio kuacha vitu, ni wewe kuacha vitu na Mungu aachilie vitu. Kama tuvioni vilivyoachiliwa, kuna doubt ya wokovu wako. Natakiwa kuwa ofisini, favor. Hii gift ndio zile tunaita favor. Unakuwa favorite. You will see baada ya maombi haya. Pastors, nikiwa katika mood hii sijapoa, naomba mniletee mafuta haraka sana. Kila mtu simama. Chukua vitu vyako vyote. Sema, Baba, katika jina la Yesu, napokea kila kipawa ulichokiandaa kwangu, hasa mwezi huu wa 5, mwezi wa vipawa na neema, yale ambayo sijafanyia kazi, kwa sababu tu ya wokovu na kwa sababu ya Yesu aliye mwanzo wa neema, napokea neema mbalimbali, napokea zawadi, napokea vipawa. Pray, pray, start praying.
Lazofim antaka parados aya panto pahazo. Kwenye wiki hii, kwenye mwezi huu wa neema, ninaomba hii neema inayokustahilisha Sehemu ambayo sikustahili kuajiriwa, neema itanipeleka kupata ajira. Sehemu ambayo sikustahili kupewa cheo, naenda kupata cheo. Sehemu ambayo sikustahili kufanya biashara, kwa sababu ya neema itanisaidia kupata hiyo biashara. Sehemu ambayo sikustahili kwenda kusafiri, kwa sababu ya neema itaniwezesha, itanisahilisha kupata hiyo safari. Kwa sababu ya neema nitaingia kwenye ofisi za wakubwa, nitaingia. Hii neema itanisahilisha mahali ambapo nilikuwa nakataliwa, kwa sababu ya neema sitokataliwa tena. Walionifukuza kazi watanitafuta, walionicheshisha kazi watanitafuta, walioninyang'anya tenda watanipatia. Kile cheo ambacho kilikuwa cha kwangu wakampa mtu mwingine. Hiyo neema itanisalisha kuchukua kile cheo katika jina la Yesu. Karabazobradia bausoredia rikabradusa.
I pray in the name of Jesus.
Oh yes.
Kama jina hili lilivyofunikwa na mafuta, kijana huyu aje siku moja ashuhudie hapa kanisani ya kwamba muhusika amemlipa fedha zake, na hii ikawa ishara atakayesikia ushuhuda huu na wewe ulipo kwa jina la Yesu aliye hai. Imagine nimemloweka mtu hapo afu madhabahuni, nimemnyang'anya usingizi, nimemnyang'anya kutulia, na ndoto zake zote zitakuwa ni juu ya huyo jamaa. Paka saprakete abahasa katara bradiados. Huu ni muda wa kuchangamka kupokea vipawa. Shika vitu vyako, shika kila kitu. Be in prayer, be in prayer, be in prayer. Masata kapra. Nikikuta uombi, I will not pray for you. Parada basanta kapra kataya badados.
Jabrisofa, ombea, ombea hivyo vintu ulivyoshika. Eketokora azova ata brazova hazo priato zaladia jekere prodia. Omba, omba, omba hizo document zako, omba hizo document ya kwamba zapokea neema. Mtumishi wa Mungu hata anapita kuwekea mkono, unapokea neema ambayo itawezesha hivyo vifaa. Hiyo simu sio simu tu mradi ya mahusiano, ila la kuletea mahusiano ambayo itakuletea tija, sio mahusiano ya faida asiyokuwa na faida. Mahusiano yenye faida, utapokea email ya kazi, utapokea email ya kupandisha cheo, utapokea email ya kwenda kwenye kufanya interview, email utapokea ya habari njema, utapokea simu, utapokea email, utapokea vitu kwenye simu yako, habari njema za kuwa umeitwa kuanza kazi, za kuwa umeitwa kwenda kupata kwenda kuchukua visa, ya kuwa umeitwa umepata scholarship. Omba, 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 omba. Somebody pray, somebody pray. Omba hizo document zako kwamba hii simu yangu sio mradi wa mahusiano tu kupiga na kupokea, hapana, ni kwa ajili ya kupokea hata vitu vyema, kupokea vitu vizuri, kupokea habari njema, kupokea habari njema kwenye simu yangu. Leo, leo, leo nimesoma, nimeenda shule, ninavyo vyeti. Hii vyeti sikwenda kusoma tu ili nikae nyumbani, bali nipate ajira au nifanye biashara. Pray, pray hizo document. Una kampuni yako kwamba kampuni nimefungua, sikufungua tu kampuni iwe dormant, bali iwe kampuni ambayo inafanya kazi. Ninapo apply kazi, ninapoomba tenda napata tenda. Hakuna kuwa na kampuni ambayo ifanye kazi, hakuna kuwa na kampuni ambayo iko dormant. Pray, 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 pray kwamba leo kampuni yangu itakuwa na neema. Wataomba watu wengi tenda, katika watu 20 wakitafuta mtu mmoja, hiyo mtu mmoja atakuwa kampuni yangu. Wataomba watu maelfu kuomba kazi, wakitafuta watu wawili, kati ya watu wawili nitakuwa mimi. Pray, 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 pray. Lazopria ndos kama anta eketela paradoserekea rikora paya duva jeketera paradia. Sikufungua akaunti yangu ya benki ile iwe inakuwa dormant, bali kila wakati iweze kufanya withdrawing na kufanya deposit. Pray ya kwamba akaunti yako ya benki haitakuwa dormant, bali ita withdraw na ita deposit. Mungu atakupa neema, atakupa neema ya kupata ajira, ya kupata biashara. Uta deposit kwenye akaunti yako ya benki kwa jina la Yesu. Umesajili M-Pesa, umesajili Tigo Pesa. Haukusajili bure tu na Tigo Pesa, M-Pesa au Pesa au Easy Pesa. Ulisajili ya kwamba uweze kupokea na kutuma. Pray ya kwamba M-Pesa yako kwa muda mrefu haijaipokea pesa. Haikuwa hivyo usipokee pesa. Ilisajiliwa ili namba yako ipokee na kutuma. Pray ya kwamba hiyo simu yako ina M-Pesa, ina Tigo Pesa, itapokea pesa, itaingiza na kutoa. Hiyo ndio kazi, hiyo ndio kazi yake. Pray, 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 pray. Prazuke elamanto praando sefahanda jebre kataladia katopara alosaya. Nenda kwa imani, nenda pale mbele kwa maombi kwa imani. Usiende kama desturi, usiende kuwekea mkono tu, bali nenda kwa imani ukiomba ya kwamba nashikia dokumenti zangu, na mtumishi wa Mungu akiweka mkono, ule mkono anaachilia vipawa, ule mkono anaachilia neema. Hey, brazo brada zaka ya paradia reketo rabradia Razo pradiga wanzo kata kila bahazo fahazo jarika arados kapradia kato rikera paradia dos kaladia. Kampuni yako itapewa tenda hata bila kuomba, kwa sababu kuna neema ipo. Hautatumia nguvu. Kwa muda mrefu umetumia nguvu, umetumia marafiki, umetumia mjomba ili upate kazi, ili upate tenda. Sasa ni wakati wa neema. Neema ya Mungu imefunuliwa. Pokea hiyo neema. Unapokea mkono na kuomba ili documents ziombee kwamba unapokea neema ambayo kuanzia sasa you will never struggle. Hautasumbuliwa, hautahitaji rifari, hautahitaji rifari. Rifari itakuwa neema. Ukifika tu mahali utaomba kazi na utapewa kwa jina la Yesu. Ukifika mahali ukiomba tenda utapewa. Hey, pray somebody. Wewe ambaye tayari umeshawekea mkono, endelea kuomba, endelea kuomba. Usiache. Umeombewa tayari, umewekea mkono, endelea kudeclare, declare, declare kwenye hizo document, declare, declare. Tamka, tamkia, tamkia, tamkia. Hicho kinywa chako kimebeba baraka, kinywa chako kimebeba muujiza, kinywa chako kimebeba hiyo neema, kinywa chako kimebeba kibali. Tamka, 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 tamka. Umeshawekea mkono, tamka hiyo document, tamkia kwamba sasa tayari document zangu, akaunti zangu ya benki imepokea neema, na kuanzia sasa hakuna akaunti yangu kuwa dormant, hakuna akaunti yangu kuwa dormant. Razo prahando skalaba jekera praduza rikurabaata. Grace, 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 grace. Rabasaya baha.